Ni Mrussia huyu jamaa, ni Mrussia lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanazunguka nchi za Afrika kwa muda mrefu akifanya adventure.
Yeah.
Sasa adventure yake ni kama imeshtua watu kwa sababu amedondoka pande za Ghana akafanya ufuska wa hatari, akadondoka pia pande za Kenya, the same things.
Yeah.
Huyu mshikaji imetokea kitu kimoja anachokifanya huyu jamaa, nitakutajia jina lake au sio bana, na umri wake, lakini anachokifanya huyu mshikaji ni anawarekodi wanawake. Cha kwanza kuanzia the same wakati ambapo anakuapproach, anaenda sokoni, anaenda kwenye mgahawa, anaenda kwenye supermarket, anamuona mtoto mmoja mzuri mkali nini, anamrekodi, anamuomba namba huku anakiwa anakurekodi kabisa, unajua eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Baada ya hapo ukishachukua namba, hakuonyeshi nini kinaendelea, anakuonyesha tu wakati ambapo mtoto mkali ameshakuja magetoni, ameshakuja kwake kwenye apartment yake, wanasifia bana apartment kali na nini na nini na nini. Sasa ameshare video ni za kutosha, akimaanisha kwamba wale wote ambao yani mpaka kanisani jamaa kaenda.
Yeah.
Sasa inaonyesha kwamba ni kwa kiasi gani huyu jamaa alikuwa anafanya makusudi. Sasa taarifa ambazo zimekuja kutoka, inaonekana kwamba jamaa alifanya huo fuska pande za Ghana kwa wanawake wa kutosha, na akadondoka pande za Kenya akafanya huo fuska
Mm.
kwa wanawake wa kutosha. Lakini ripoti ambazo zinatia kidogo kakasi zaidi kwenye hii story, kwa sababu huyo jamaa anasemekana kwamba ni mgonjwa. Ehe, ni mgonjwa wa mambo ya HIV.
Okay.
Sasa hii imepelekea serikali ya Ghana imetangaza kuwa inapanga kuomba kurejeshwa kwa raia huyu wa Urusi ambaye anatuhumiwa kurekodi kwa siri matukio ya faragha na wanawake kadhaa kisha kusambaza video hizo mtandaoni bila idhini yao. Mtu huyu ambaye vyombo vya habari vya Afrika na Urusi vimemtaja kwa kama pick-up artist na blogger mwenye umri wa miaka 30 na kitu anadaiwa kusafiri, yani by the way na miaka 30 na kitu au inacheza hapo, anadaiwa kusafiri hadi Ghana na kurekodi mawasiliano yake na wanawake akitumia vifaa vilivyofichwa.
Yeah.
Mimi nilijua anatumia simu, kumbe kuna kifaa ambacho anakitumia, lakini huwezi nafikiri ni miwani, kitu kama hicho.
Si kuna miwani alikuwa amevaa ambayo ndio yeah.
Yes, sasa baadhi ya ripoti zinadai alitumia miwani yenye kamera za siri kurekodi video hizo kabla ya kuzichapisha kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Hata hivyo, pia mamlaka za Ghana hazijathibitisha rasmi mbinu ambayo imetumika.
Mm.
Akizungumza na waandishi wa habari Jumamosi, waziri wa mawasiliano, teknolojia ya kidijitali na ubunifu wa Ghana anaitwa Sam George, huyu waziri sawa eh? Alisema amemwita balozi wa Urusi mjini Accra, Ghana kwa mazungumzo kuhusu suala hilo. Alisema pia vitendo vinavyodaiwa kufanywa na mtuhumiwa huyo ni ukiukaji wa sheria ya usalama wa mtandao ya Ghana. Sasa awali, Wizara ya Jinsia, Watoto na Ulinzi wa Jamii ilisema taarifa za awali zinaashiria kuwa mtuhumiwa huyo huenda tayari ameondoka nchini. Hata hivyo, pia wizara hiyo ilisisitiza kuwa kuondoka kwake hakupunguzi uzito wa tuhuma wala dhamira ya serikali kuhakikisha haki inapatikana.
Mm.
Waziri George pia alisema Ghana itaomba rasmi ushirikiano kutoka Urusi na kushirikiana na shirika la polisi wa kimataifa Interpol kumtafuta mtuhumiwa huyo. Tunataka arejeshwe Ghana, anasema hivyo, akabiliane na sheria zetu, alisema, na aliongeza pia serikali iko tayari kutumia njia zote za kisheria zilizopo ili kumtia mbaroni.
Mm.
Umeona eh?
Yeah, kuna
Ingawa Urusi mara chache huwarejesha raia wake kwa nchi nyingine isipokuwa katika mazingira maalum. Maafisa pia wa Ghana wanasema wataendelea na ombi rasmi, na waziri huyo pia ameendelea au amesema kwamba alieleza kuwa endapo mtuhumiwa atakataa kurejea, kesi inaweza kuendelea kusikilizwa hata bila uwepo wake chini ya sheria za Ghana.
basi fresh. All the best kwao, wamkamate, atiwe mbaroni, achukuliwe hatua stahiki.
Na wameeleza watu wa Ghana. Sasa watu wa Ghana wameeleza kwamba haitakiwi pia kuposti hizo video, kusambaza.
Yeah.
Yaani mitandao imekatazwa kusambaza hizo video za jamaa.
Wewe umezipata?
Nimeziona zipo, afu uweze mimi na post kwenye akaunti yake.
Ah.
Sasa haonyeshi wakati kwamba anashiriki hilo tendo, anaonyesha tu wakati ambapo ana approach na wakati ambapo sasa wameshakuja kwenye apartment.
Ah ah. Yeah. Bwana maniaje.
Na wapo kwenye apartment sasa ndio kuna zile tu namna tu wamevaa nini, kanga nini, taulo fulani.
Unajua kabisa mechi
Ehe, unajua kabisa kwamba huyu mwana Kashacheza mechi zake. Sasa watu wanajiuliza, mashabiki wa Kenya, kwamba sasa Ghana wamechukua hatua hizo, mbona Kenya hajachukua hatua yoyote mpaka sasa hivi? Na wananchi wao ni miongoni mwa waliokumbwa na hiyo dhahama.
Hiyo dhahama.
Jamaa alidondoka mpaka Kenya.
Basi nataka, kwa sababu mwana naye anakimbia huku na huku, hahitaji kukurupuka. Kwamba umeona leo vyombo husika havijaona chochote, yani unatoka tu mbele na kuanza kuongea. Lazima wajiridhishe, wafanye baadhi ya vitu muhimu vya kwanza kwanza. Basi hivyo Afrika ndo issue zake ziko hapa kupitia Noma Serikali ya Mchana, na tuko na Bisola Boy.